Huyo amekalia udini, amekalia mapokeo, hata akifundishwa na kiongozi wake wa kiroho anajifanya mjuaji sana.
Amen. Amen.
Leo tunajulishwa kumbe Yesu Kristo ndiye Yehova, ana amri nyingi sana juu ya kutuagiza sisi kupitia Baba Mzee wa Yesu. Ndio maana kila siku nabii mwanadi Baba Mzee wa Yesu anapewa ufunuo mpya ili kuzidi kutuelekeza tutembee katika mapenzi mazuri ya Jesus only. Na ndio maana waumini walioshika amri 10 tu msingi yake ambaye ni mapokeo, hata ndani ya kanisa wanatii baadhi ya maagizo, hata upande wa utoaji. Anaweza akaja leo na zaka, sabato atoi, akaja na sabato, zaka fungu la 10 atoi. Huyo ni muumini mwenye kushika baadhi ya amri. Zile amri 10,000 hana, hata kama useme amina. Tena hata viongozi wako hivyo, hata watumishi wako hivyo, hata waumini wako hivyo, wanajifanya wajuaji makanisani, wanajifanya wameijua sana imani hii ya kimitume, lakini kumbe zile amri 10,000 kwao hazipo. Twende msomaji.
Kila siku naletewa mafunuo mapya ya kuwafikisha mbinguni na kuwashinda wachawi. Nukta.
Kila siku.
Musa alipopewa amri 10 mkato, maelekezo ya Mungu hayakuishia hapo tu.
Kumbe Musa alipopewa amri 10, maelekezo ya Mungu hayakuishia tu kwenye amri 10 zile alizopewa Musa. Wana wa Israeli waliendelea kupewa maagizo mengine zaidi na zaidi, waliendelea kupewa amri zinginezo zaidi na zaidi. Hawakuishia tu pale pale zile ambazo Musa alizopewa, hapana. Haleluya! Na ndio maana leo Baba Mzee wa Yesu kila siku anapewa ufunuo mpya ili tupate kujua mengi zaidi, ili tupate kuishi maisha matakatifu zaidi. Hilo lazima tulitambue, hata kama useme amina. Haleluya kanisa. Ukimwona mwenzako aseme amina, yeye ameng'ang'ania zile amri 10 tu za mapokeo ambaye ni udini. Haleluya! Kumbe Yesu Kristo ana amri nyingi juu yake. Leo fungua moyo wako, fungua moyo wako ili amri 10,000 ziingie ndani yako, upate kusimama imara, upate kumheshimu Jesus only, ili akupe mafanikio yako, ili akupe baraka yako, ili aponye ndoa yako, ili aponye watoto wako. Hebu fungua moyo wako. Amri 10,000 zikikaa ndani yako, hautahangaika, wachawi watakuloga, shida zitakusogelea, mapepo yatakusogelea, kwa sababu wewe umesimama